Unaona bora nikimbie, bora niache iboma, bora niende kwetu. Ukifika hapa unarudi unasema siondoki tena walai, na sirudi tena kushiriki, siondoki tena walai. Kitu gani kinatokea unapofika hapa? Bwana anasema na wewe. Unapofika hapa mitego inateguliwa. Wametega pressure, unarudi una pressure. Wametega HIV, unarudi una HIV. Wametega roho ya madeni, unarudi una madeni. Na kutabiria kinabii, receive it. Hivi kuna watu wananielewa kweli mahali hapa? Hivi kuna watu wananielewa mahali hapa? Watu wengi mnakuja hapa mitego inateguliwa. Kuna watu mngeshazikwa hapa, lakini kitendo cha kukanyaga hapa, wengine mlikuja hapa mmechoka choka. Kitendo cha kukanyaga hapa, Bwana anasema okay, wamekutegea roho ya kudhoofika, wamekutegea roho ya kuchoka, tunategua mitego. Nenda kwa mtumishi wangu niliyempaka mafuta. Ukifika hapo unaponisikiliza, hata kama sijakuwekea mkono, kule wanajua kinachoendelea, kule wanajua kinachoendelea, kinateguliwa. Leo naita nguvu ya Alfa na Omega iwe juu yako. Hebu sema mitego inateguliwa leo. Hata kama wametumwa wakuumize, maumivu yao yatawarudia wao, yatawarudia wao. Wana balaa buluu, wamekosea njia. Hebu sema wamekosea njia. Ndivyo ilivyokuwa kwa Elisha. Nampenda Elisha nabii. Wakasema basi, kumbe ni Elisha na anatoa ripoti yetu, tumfuatilie. Yule mfalme wa Shamu akaandaa jeshi. Kama ambavyo unakuja hapa wewe unapambana na maadui zako, baadaye unaondoka salama, alafu wanasema tupambane na kauli mtumishi. Ndio yule mtu aliyekuambia wamenifuata na wengi wananifuata, lakini kila wakinifuata na wapiga roho ya upofu hawataniona. Ay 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 ay. Hii ni namba nyingine, sema ni namba nyingine. Hebu sema ni chata nyingine. Hivi ilivyokuwa kwa Elisha, walipofika kwenye kile kilima, maandiko yanasema wakamzingira Elisha. Walipomzingira Elisha, Gehazi mtumishi wake akatoka nje, akasema ole wetu bwana wetu, tumekwisha, maana majeshi na mfalme wa Shamu na wapanda farasi wametuzunguka. Elisha akamwambia, njoo nikwambie kijana. Akasema, Bwana ufungue macho huyu kijana aone kwamba jeshi iliyotuzunguka ni wengi kuliko jeshi lao. Wacha nikwambie, leo nitakuombea, Bwana akufunue uweze kuona maadui zako ni wachache kuliko jeshi iliyokuzunguka. Hivi kuna watu wananielewa mahali hapa? Hivi nasikika vizuri kweli mahali hapa? Maana nasikia kuna vitu vinaunganika na nyewe vinafanya kazi. Mfalme Elisha akamwambia, Gehazi njoo. Wewe unaona jeshi limetuzunguka, ni kwamba una macho ya rohoni, waliotuzunguka ni wengi kuliko wale. Akamwombea. Maandiko yanasema alipoombewa akapata kuona. Aliona malaika maelfu maelfu wasio na idadi waliokaa upande wao. Unalia kwa sababu bado hujafunguliwa macho ya rohoni. Ukifunguliwa macho ya rohoni, utawadharau wote ambao walikupiga vita, utawadharau wote ambao wanakuta. Yaani utadharau mpaka aliyesema ujengi, utamwambia nitaona, nitaona. Utadharau mpaka aliyesema upate kazi, utawaambia nimeonyeshwa na nimefunguliwa. Nabeba vitu vikubwa vya heshima. Rapashakoria masantarama, watangazie maadui zako mwisho imefika. Ni saa ya watoto wa Mungu kuona kama Mungu anavyo ona. Unanielewa vizuri? Punga mkono, sema leo natoka. Hata haya maneno yanatosha kabisa. Wakasema kumbe ni Elisha anaharibu vitu vyetu, tupambane naye. Wakaenda kupambana na Elisha. Sasa nitakachofanya leo nitawapiga upofu, alafu unajua ninachofanya na kuletea mbele yao wameaibika, wako uchi. Sijasikika vizuri, sijasikika vizuri. Biblia inasema wakaenda kupambana na Elisha. Walipopambana na Elisha, maandiko yanasema, ngoja tusome hilo andiko. Anasemaje mstari ule wangapi? Mstari ule nafikiri mstari wa 17. Elisha akaomba akasema, Bwana nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi naye akaona. Na tazama kile kilima kilikuwa kimejaa mafarasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Na mstari ule wa, na kuna mstari natafuta wa 23, hebu tusome. Basi akawaandalia mstari ule wa 20.
Hata walipokwisha kuingia Samaria, Elisha akasema, Bwana wafumbue. Mstari ule wa 18 anasema, na walipomteremkia Elisha akamwomba Bwana akasema, wapige na kusihi watoa upofu, akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Elisha akawaambia, njia hii sio na mji huu sio, nifuateni mimi nami nitawapeleka kwa yule mnayemtafuta. Akawapeleka Samaria. Hata walipokwisha kuingia Samaria, Elisha akasema, Bwana wafumbue macho yao wapate kuona. Bwana akawafumbua macho yao wakaona, kumbe walikuwa katikati ya Samaria. Narudia tena. Narudia tena, pandisha kiwango cha imani. Pandisha kiwango cha nini? Si mmemuona yule mzee siku ile alikuwa anashuhudia hapa, ametoka Moshi. Alikuja yule babake, yule mama, yule dada mwanajeshi. Alikuja hapa anasema kila akifuga kuku vinakufanyaje? Mpaka amekata nini? Tamaa. Wangapi walikuwepo Jumatano? Ilikuwa Jumatano. Alipofika hapa tena anasema amelazimishwa na mtoto wake. Mtoto wake anamwambia, "Twende, maana kuna kitu nimeona kwenye hiyo madhabahu. Twende na wewe, twende." Unajua sasa hivi watu wanaitana kama ambavyo nao umeitwa, umesukumwa, umeelezwa. Sema basi amina kama unabarikiwa. Inahama hii kitu sana. Sema amina kama unabarikiwa. Kwa hiyo akamwambia twende baba, twende, twende. Amefanya kulazimishwa. Angalia anavyosema. Leo nafikiri ajaje, anasema atakuja Jumapili. Akasema alipofika, alifika tu kiutani utani, kwa sababu pia ni wale wazee wa dini. Kwa hiyo amefika kiutani utani. Kwa hiyo amefika pale, nikawa namueleza mambo yake. Mzee 1 2 3. Anasema akaanza kushangaa. Alafu nikamwelekeza, kuna mambo nimemwelekeza. Baada ya kumwelekeza akarudi Moshi. Aliporudi Moshi alirudi siku ile. Nikamwambia nenda, maana milango imeshafunguka. Anasema alipoenda anaingia kwenye banda la kuku. Si mlikuwepo siku jamani? Si mlikuwepo? Anasema mara ya kwanza wakafika kuku 100. Anauza sijui mpaka sema alifika sijui 145, sijui 45, sijui kumbuka alikuwa anasema. Anasema anauza na kununua, anauza na kununua. Yaani milango imefunguka kona zote. Sema amina kama unabarikiwa. Kitu gani kimetokea? Kuna mtego alikuwa ametegewa ya kutoinuka. Alipofika hapa, kazi ya madhabahu ni kutegua mitego. Mtego ulipoteguka, kwa anapiga hatua na kutamkia, piga hatua leo. Hebu sema leo napiga hatua. Gusa mwenzako mwambie una HIV, una pressure, una kansa, una fangasi, una madeni, mwambie leo unaacha hapa. Sema naacha hapa, sema naacha hapa. Waliokuumiza utawakuta wanalia, wanaumizwa na wao. Hivi kuna mtu ananisikia kweli mahali hapa? Kuna mtu ana imani akapokea vitu ambavyo vimepotea? Sasa nimekwambia maadui zako leo naanzisha vita nao. Manake ulichokuja nao nategua. Nikishategua unarudi nyumbani. Tena watajiuliza mbona alikuwa hana amani, mbona ana amani? Tena watajiuliza mbona tulisema hii ndio itavunjika, mbona ndio kabisa wanashikana mikono. Tena watajiuliza mbona tulisema watoto wako wasomi, mbona ndio kabisa wanasoma. Tena watajiuliza mbona tumemtupia pressure, mbona ndio kabisa anafanya kazi yake na anafua, anafanya kila kitu. Ndipo wataambiwa hamna taarifa, kuna kachalika anaitwa Elisha ameingia kijiji cha Irkiushi, ndiye anayeharibu vitu vyetu. Ndipo watashangaa, mbona tumemtupia sumu anywe, mbona tumeingiza roho zetu ajinyonge, mbona hajinyongi, mbona sasa hivi ndiye ananenepa, mbona ndiye anapiga hatua. Ndipo watajua, ndipo watajua wakati wanakutafuta na Yesu yuko kwenye anga kupambana kwa ajili yao. Sijatumwa kuzika watu, sijatumwa kuzika watu. Yaani kila Ijumaa unafaa kola, kila Ijumaa, kila mwezi. Sijatumwa kuzika watu, nimetumwa nifufue watu wamtumikie Bwana. Nimetumwa niwape uhai na uzima, nimetumwa niwape furaha na heshima. Hivi kuna watu wananielewa mahali hapa? Kuna watu wananielewa mahali hapa? Kuna watu wananielewa mahali hapa? Kwa mfano yule dada ambaye alikuwa anakunywa sumu, yuko wapi? Hebu simama mamangu. Yule yeye alitoa juu, alitoa ushuhuda wake juzi. Alifika mahali mpaka akachukua kamba, anajitundika akaokolewa. Alafu angalia walivyompiga.